Your Excellency the President Bel Samoei Ruto, huyu Raila Amolo Odinga, Conman Cheuli, anakuhusia uoga. Asikuhusie uoga. Simama vile Rigathi Gachagua anasimama. Kuwa na msimamo kama Rigathi Gachagua. Your Excellency the President Bel Samoei Ruto, huyu Raila Amolo Odinga, Conman Cheuli, anakuhusia uoga. Asikuhusie uoga. Simama vile Rigathi Gachagua anasimama. Kuwa na msimamo kama Rigathi Gachagua. Raila ni mkora. Raila saa hii demand zake zimezidi. Alikuwa anasema punguza chakula. Hata hiyo chakula unga ilikuwa 240 tukienda uchaguzi. Mbona hakuandamana wakati huo wakiwa na Uhuru Kenyatta? Mbona hakuandamana? Saa hii demands mpya analeta maneno ya 2008, maneno ya court agreement, ati nusu mkate aingie akuwe prime minister apate ministers. Hiyo haiwezekani. Usiusiwe uoga. Raila alishinda uchaguzi. There is no need. Hata hii maneno naenda bipartisan kwenda parliament kuongea, hakuna, there is no need. Hakuna haja. Raila anataka aingie kwa serikali, power sharing, na alishindwa. Huko Zambia, president wa Zambia mwenye alikuwa anakalia kiti alishindwa, akaenda nyumbani. Donald Trump hapa alishindwa, akaenda nyumbani. Kila pahali inakuwa hivyo. Yeye amezoea Wakenya vibaya kutumia watoto hawana kazi, watoto wadogo kukimbia hapa na huko. Hakuna kitu ya nusu mkate. Ninataka kusema hivi na anasema strongly, hakuna nusu mkate. Huyu Raila Odinga ni mtu mkora, anataka kupitia mlango ya nyuma. Haiwezekani, haiwezekani. Nataka kusema hivi, in any country, even here in the US, protesters, they are not supposed to throw stones or any weapon to police officer or police officers. What happens, they are shot. Na hakuna kesi. Hakuna kesi. Maandamano iwe peaceful. Kama ni hii juzi tuliona maaskari yetu wanakimbishwa na mawe. I'm saying this strongly. CS wa interior ako too soft. Sijui ulimweka huko kufanya nini. Kijana PS alichukua nafasi ya Kibicho. Hajui kitu, ni kucheka cheka. Juzi niliona Raila anasema hiyo mkutano mlikuwa najua yote mliongea kwa hiyo mkutano nini? Ako na watu spies. Huyu Amolo uliweka huko hata sijamuona akihutubia wananchi hata siku moja. Hawezi akatoa amri hata siku moja. Ni mtoto muoga. Mlitoa wapi huyu mnaweka kwa security? Mnaacha watu wazuri kama mimi. Raila for 2-3 weeks kama mimi nitadili na yeye vizuri sana. Maafisa yeyote anaenda na bunduki. Tunasema hakuna, there is no demonstrations. There is no demonstrations. Raila asiposikia akienda maandamano, watu yake waanza kurushia askari mawe, wanakula marisasi. At the end of it watakufa. Raila will be responsible to anafunguliwa faili yake wapi? ICC. Huyo Raila Amolo Odinga. Sababu tulimaliza uchaguzi, yeye ndiye analeta uchochezi Kenya. Ni hivyo. Askari yoyote asiende na bunduki, na rungu, anabeba bunduki. Akitishiwa hivi anavitua risasi. Ndio watu waogope in 3 weeks. Alafu mnafikia Raila mnashika yeye. Watu wanasema ati wewe shika Raila itakuwa kama Rwanda, kama brother yake anasema. Itakuwa wapi? Tuko na makabila mingi hapa, sio Rwanda. Shame on you Oburu Odinga. Raila lazima aende nyumbani. Hii maneno conversation yote lazima stop. Kitu Raila anataka ni nusu mkate. Hiyo haiwezekani. Hii serikali nimepigania hivi. Wengine ndio wameingia wanakula nikiwa hapa nje. Hii serikali mahasura wa Kikuyu masemeji yangu wamepigania hivi. Wakalenjin wakina Tochimu wamepigania na wote. Alafu mkuje kuharibu. Watu wa mahasura wanangojea kazi. Ati Raila anatafuta mlango ya nyuma, hii haitawezekana. Nina support Gachagua 100%. Gachagua ako right. Ndio maana watu wa Azimio wakopita na yeye. Ako right, 100% right. Huyu mwana wa Mau Mau, hakuna kitu kama hiyo. Raila ni kitu kidogo. Asikuuzie uoga, tuko hapa, tuko nyuma yako. Take your maga. Aye kazi mo Kipchumba Choy. I approve this message 100%.